Wengi ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania wakijiuliza ni lini ambapo mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania atasikika kwenye masafa ya 88.9 Amini Wasafi FM au atasikika kupitia Wasafi Media. Unafahamu ya kwamba tangu Wasafi Media izinduliwe rasmi, of course sijawahi kuona interview yoyote ambayo mtu mzima Official Alikiba amefanya pale kupitia Wasafi Media, au sijawahi kumsikia msanii Ali Saleh Kiba akisikika kwenye masafa ya 88.9 Amini Wasafi FM. Na of course watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka this time msanii kama Ali Saleh Kiba hajawahi kusikika kwenye masafa ya 88.9. It means that hana interview yoyote ambayo watangazaji kutokea pale Wasafi Media wanaweza kumuuliza ama vipi, lakini nikagundua ya kwamba unafahamu ya kwamba mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Wasafi Media unafahamu ya kwamba ni msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na kama unavyofahamu ni kwamba msanii Diamond Platnumz na mtu mzima Official Alikiba inaaminika kwamba ni wasanii ambao wamekuwa na tofauti zao kwa kipindi cha muda mrefu, na kama utakumbuka hata interview ambazo mtu mzima Official Alikiba akihojiwaga na Dizzim Online, of course ni interview ambazo Ali amekuwa haoneshi ushirikiano, kwa sababu inaaminika kwamba Dizzim Online mmiliki wake ni meneja wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Sallam SK au Salam Mendes. Lakini pia kama unavyofahamu slogan ya Wasafi Media ni kwamba hii ni yetu sote, wakimaanisha kwamba wao wapo huru kufanya interview na mtu yoyote ambaye atawapa ushirikiano. So I don't know kwa msanii kama Alikiba amekuwa hatoi labda ushirikiano mzuri kupitia Wasafi Media ama vipi, lakini majibu yote yameletwa au yamejibiwa na mtangazaji kutoka kipindi cha The Switch maarufu kama LilyOmmy kutoka kipande cha Tabora, au sio? Bana, kama unavyofahamu mtangazaji LilyOmmy, presenter maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, yeye binafsi huwa anajiita kwamba ni king of interview au king au presenter ambaye anaua sana kwenye masuala ya burudani kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, siku ya juzi of course mtu mzima LilyOmmy alipiga story kupitia Bongo 5 na of course akaulizwa kuhusiana na wasanii ambao kwa namna moja au nyingine wanaonekana kwamba wana utofauti sana na msanii Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi pale Wasafi Media, na kuulizwa kwamba vipi kuhusu kuwafanyia interview wasanii hao ambao inaonekana kwamba hawana maelewano mazuri na mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi Media. Bana, mtu mzima LilyOmmy bana, je binafsi aliweka wazi ya kwamba kipindi ambapo alipokuwa akitangaza pale Times FM hakuwa na tatizo na msanii yoyote yule, na wasanii wote ye binafsi alikuwa akiwafanyia interview, akianza na msanii Diamond Platnumz. Anaweka wazi ya kwamba alikuwa akimfanyia interview tangu kipindi ambapo yupo pale Times FM. Lakini pia kuna msanii kama Harmonize Konde Boy, boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, ambaye inaonekana kwa this time hana maelewano mazuri na bosi wake wa zamani, nikimaanisha msanii Diamond Platnumz. So LilyOmmy anaweka wazi ya kwamba hata msanii kama Harmonize alikuwa akimfanyia interview. Lakini pia akazungumzia Official Alikiba, king wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambapo LilyOmmy aliweka wazi ya kwamba hata Official Alikiba kipindi ambapo alikuwa Times FM alikuwa akimfanyia interview. Sasa akaulizwa ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka this time hajawahi kumuona mtu mzima Official Alikiba akisikika kwenye masafa ya 88.9 mini Wasafi FM au kupitia Wasafi Media. Bana, LilyOmmy akaweka wazi ya kwamba ye binafsi cha kwanza pale Wasafi Media hawajawahi kuwekewa limit kwamba wasanii hawa ndo wanaruhusiwa kufanya interview na wasanii hawa hawaruhusiwi kufanya interview. So LilyOmmy anaweka wazi hakuna limit ya yeye kumfanyia interview msanii yoyote, wala hakuna oda yoyote au sheria yoyote ambayo inawaruhusu wao washindwe kumfanyia interview msanii yoyote. Lakini kitu ambacho presenter LilyOmmy aliweka wazi au mtangazaji LilyOmmy aliweka wazi ni kwamba wao wanakuwa na interview na mtu pale ambapo kuna kitu ambacho wanatakiwa wao kufanya naye. Kama kutakuwa kuna segment ambayo itamtaka yeye afanye interview na mtu mzima Harmonize, basi atamcheki, na endapo kama atashindwa kumpa ushirikiano basi ataachana naye. Lakini pia akaika wazi ya kwamba kipindi ambapo atakuwa na interview yoyote na msanii Official Alikiba, basi atamcheki kwa sababu ye binafsi hana tatizo na msanii yoyote kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Yeye kazi yake ni utangazaji na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anapush industry hii ya muziki wa Bongo Flava ifike mbali zaidi. So endapo kama atakuwa na segmenti yoyote ambayo itahitaji afanye mazungumzo au mahojiano na msanii Official Alikiba, basi atamcheki na ataomba ushirikiano wake. Endapo kama msanii Alikiba atawapa ushirikiano, basi watafanya naye interview. Bana, hayo ndo maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza why hawajawahi kumuona Official Alikiba akifanya interview pale. Lakini pia kwa upande wa wasanii ambao wamesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Official Alikiba, kuna siku moja ambapo msanii Official Abdu Kiba alionekana kupitia Wasafi Media, alifanya nao interview. Lakini pia kuna msanii Tommy Flavour Young King au Scorpion kutokea pale Kings, na pia kuna siku moja ambapo amewahi kufanyiwa mahojiano kupitia Wasafi Media. So amini kwa wasanii ambao wapo chini ya mtu mzima Official Alikiba hajawalimiti kufanyiwa interview na kituo chochote cha radio au TV isipokuwa tu kwa mtu mzima Official Alikiba ambaye mpaka this time inaonekana kwamba hajawahi kufanya interview yoyote pale Wasafi Media. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, kaeni mkao wa kula kwamba huenda kuna siku yoyote mtu mzima Official Alikiba atafanyiwa mahojiano kupitia Wasafi Media, kwa sababu presenter wote wameweka wazi ya kwamba hawana limit ya wao kufanya kazi na mtu yoyote, isipokuwa tu kama ni issue ya habari, basi watamfanyia mtu yoyote au msanii yoyote. Bana, jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.